Wale wanajeshi baada ya kukabidhiwa ile kesi, wao walikuwa wakija pale hawaji kwa dhumuni ya kesi tena, walikuwa na dhumuni la kuja mimi kuniteka ili waweze kunichukua kwenda kuniua.
Juma Maganga, dereva wa Kitanzania aliyehukumiwa miaka 13 gerezani kwa kumgonga na gari mwanajeshi na kumsababishia kifo chake nchini Sudani Kusini na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 50 na kisha kuachiwa Disemba 31 mwaka 2025. Amezungumza sehemu ya pili ya maisha yake akiwa nchini Sudani Kusini na kueleza mambo mbalimbali aliyokutana nayo ikiwemo kunusurika kuuawa, lakini pia amezungumza jinsi alivyopata ulinzi mkali wa askari wakati anaondolewa gerezani mara baada ya kuachiwa huru.
Meya na yule mwanajeshi mmoja, alafu na askari wa kawaida walikuwa kama sita, walikuja na kuruza.
Kuna kipindi ambacho ulichokuwa unatishiwa kuuawa.
Kile kipindi nilichokuwa natishiwa kuuawa baada ya kukata rufaa, wale wanafamilia wakaona kwamba sisi tunawashinda kisheria, wakasema wao hawana uwezo tena wa kuisimamia ile kesi kwa sababu yule bwana alikuwa ni mwanajeshi. Wakasema watawakabidhi wanajeshi wafuatilie ile kesi. Kwa hiyo kilichofanyika, wale wanajeshi baada ya kukabidhiwa ile kesi, wao walikuwa wakija pale hawaji kwa dhumuni ya kesi tena, walikuwa na dhumuni la kuja mimi kuniteka ili waweze kunichukua kwenda kuniua. Kwa hiyo mimi nilichofanya ile mara ya kwanza walivyokuja na ile hali, ikabidi nitoe taarifa ubalozi wa Sudani ili waweze kuwafikishia ubalozi wa Tanzania, kwa sababu si kule Sudani hatuna ubalozi, ila hapa Tanzania kuna ubalozi wa Sudani ambao wakawa wanashirikiana na ubalozi wa Tanzania ili waweze kunitafutia ulinzi ili niwe na mimi katika hali ya usalama. Kwa hiyo ile siku walivyokuja mara ya kwanza, katika kuondoka baada ya ile kesi ilivyosomwa, wao wakaona kwamba tunawalipa hela ndogo, wakatoka wote nje, wakawa wananisubiria nje ili waweze kuniteka. Basi mimi nikapitishwa nyuma ya mahakama kule mlango wa nyuma, nikapigwa private car ambayo alikuja ni meya wa pale tulipokuwepo, mkubwa ule mji, ndo akaja akanichukua na private car akanirudisha jela. Nilivyoenda jela basi ikawa imepigwa tarehe, baada ya siku kama siku 7 hivi nikarudi tena jela nani mahakamani. Kurudi mahakamani bado tena wakaja na kauli ile ile ya kusema kwamba wao sasa hivi tena hawana shida ya kusikiliza kesi wala kudai hiyo hela, isipokuwa wanadai mimi waniweze kuniteka wakaniue kama alivyokufa ndugu yao.
Mazingira kule gerezani yakoje, kwa maana ya muundo wa gereza, mnavyoishi kule? Kuna wakati labda pengine mnasaidiana?
Yani kusaidiana kule kwa kifupi hamna msaada, kwa sababu kwanza wao wenyewe wale hawaelewani. Hata wale tuliko tunaishi nao mule ndani. Sana mimi ndugu zangu walikuwa ni watu wa Uganda na wa Kenya, ndio walikuwa ni ndugu zangu, lakini hawa wa Sudani sikuweza kuwa nao urafiki wala undugu, kwa sababu kwanza wanachoongea wao mimi sikielewi, ninachoongea mimi wale hawakielewi, kwa sababu hawajui Kiswahili, wao wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni vigumu kupata msaada. Na Waganda ni walikuwa ni wachache ambao nao pia kimaisha na wenyewe walikuwa maisha yao duni sana. Ilifika mahali mimi ndio nilikuwa kama ndio mkombozi wao, nikiletewa chakula na wakaribisha. Sometimes mimi nilikuwa nimeletewa chakula mchana na jioni, inabidi yote tule mchana, usiku tunalala hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa nashindwa kula peke yangu kuwanyima wenzangu. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naishi maisha yale ya kutegemeana baina ya mimi na Waganda, mimi na Waganda. Na jinsi jengo la gereza lipo ni olu, godown, ni godown tu, halina vyumba partition kusema labda kuna vyumba labda kila selo mtakao wawili wawili, hamna. Ni olu tu kutoka hapa mpaka kwenye ile nyumba. Kwa hiyo mnakuta upande huu mnakaa part 1, kule part 2. Kwa hiyo part 2 ni wale wageni wanaoingia. Part 1 ni wale waliohukumiwa. Ndio jinsi tulivyokuwa tunaishi. Mazingira yalikuwa ni kwamba sisi tulikuwa tunawasiliana kwa kupitia kwanza njia ya WhatsApp. Na ile gereza wanatoa huduma ya simu kwa sababu hawana huduma ya chakula. Tulikuwa tunapewa kuanzia saa 4 asubuhi, pakikucha ndio mnaletewa simu, mnakaa nazo masaa 6 mpaka saa 10. Ina maana unapoletewa simu inabidi sasa wewe uanze kutafuta ndugu na jamaa au familia, kuwapigia simu na kuwaomba msaada kama watakuwa na chochote kitu waweze kutuma kwenye simu ili uweze kutoa upate chakula. Sasa mimi nilichokuwa nafanya, bahati nzuri nilimpata Msudani mmoja ambaye ni mwanajeshi. Yule mzee namshukuru kwa kweli, alikuwa ni kama baba yangu. Kwa sababu yule mzee alikuja kunikuta niko katika hali ngumu kule mahakamani, tuliojuana naye kule mahakamani.
Alichofanya akaniambia, mimi nitakusaidia kwa hali na mali, kwa sababu wewe una ndugu zako Tanzania, mimi na laini ya Uganda ina uwezo wa kupokea hela kutoka Tanzania, kisha mimi natoa na chenchi kuja paundi kwa hela ya Sudani, alafu ananiletea kama ni chakula au ni maji ni nini, mimi ndo namwagiza. Ikafika mahali nikamwambia mzee, nakusumbua sana, kinachotakiwa tuchukue bili kwenye hoteli, uweke oda ya chakula niwe napata tu kwa siku mlo mara mbili tu, nipate mchana na jioni inatosha. Kwa hiyo alichofanya akatafuta, kuna hoteli ya Sudani, akaenda akaweka oda, akamtafuta mtu wa bodaboda. Kwa hiyo yule mtu wa bodaboda kila siku akawa ananiletea chakula. Ikifika saa 7 ananiletea chakula, ndio hicho nakula mchana na jioni, siku imeisha.
Kampuni ambayo ulikuwa unafanyia kazi, kwa sababu unasema kwamba ulikuwa na gari, kuna namna yoyote ambayo ilishiriki kuhakikisha inakusaidia wewe uweze kuachiwa au baada ya wewe kupata kesi?
Kampuni haikuweza kuwa na msaada wote na mimi, kwa sababu kampuni baada ya kupata ile total ya hela ambayo inatakiwa ilipwe, yule tajiri alisema ni hela nyingi, haina, yani inazidi hata thamani ya ile gari. Kwa hiyo alichofanya yeye akasema basi mimi naiacha hiyo gari, wewe utajua wewe mwenyewe na familia yako, au utajua wewe mwenyewe na taasisi zako, kwa sababu mwanzoni alivyosikia nasaidiwa na madereva wenzangu, basi yeye akasema wewe utaendelea kusaidiwa na madereva wenzio, mimi naiacha hiyo gari, wewe ufight wewe mwenyewe ujitoe. Kwa hiyo nilichofanya mimi kuomba misaada kwa madereva wenzangu, kwa viongozi, kwa ndugu na jamaa na majirani, kupitisha michango na kufanikiwa kulipa deni ambalo nilikuwa nadaiwa mimi. Isipokuwa sasa wale wa Sudani, mimi baada ya kumaliza deni langu wakasema hawezi niachia kwa sababu bado wanaidai kampuni. Na kampuni hakujitokeza mtu yoyote, kama tajiri alivyokuambia, alisema yeye hana haja na hilo gari na hakutaka kutuma mtu yoyote. Kwa hiyo nikaendelea kushikiliwa mpaka nilivyomueleza Anthony Mavunde, akabidi afuatilie serikalini, ubalozi wa Sudani ulioko Tanzania, wakawa wanawasiliana na ubalozi wa Sudani, wakajaribu kulishughulikia hili swala, wakaniambia basi nilipe fidia alafu nizeni wao wabaki na gari.
Unadhani bila Mheshimiwa Mavunde kuweka nguvu kwenye hili jambo lako, unadhani pengine ungeachiwa?
Kwa kweli nisingeachiwa, ungekuta mpaka hivi sasa hivi niko gerezani, kwa sababu wale watu wao dhumuni lao lilikuwa ni kupata hela au kupata ile gari. Kwa hiyo mimi niliweza kumuomba Anthony Mavunde aweze kunisaidia ile riba niliyoambiwa mimi nilipe, niiache ile gari ili waweze kuniachia.
Tumesikia pale wakati unahojiwa umesema kwamba kuna watoto wako ambao ulienda nao kule na wao pia walitoroshwa, ilikuwa wauawe.
Hiyo ilikuwa ni kwamba baada ya wale wa familia marehemu kuona kwamba wanacheleweshwa kulipwa hela, na wao wakagundua, maana kila tulipokuwa tukienda mahakamani na wanangu wanakuja. Kila tarehe ya mahakama lazima wanangu waje, na huyo mzee naye kwambia mzee Abraham ambaye alikuwa ananisimamia ndio alikuwa anaishi na wale watoto wangu. Sasa wao walichofanya wakaanza kuongea chini chini, wanasema kwamba hawa Watanzania inabidi tuwakamate watoto wake, wewe tuwakamate wote watoto wake wawili na yeye, ili wakiwa watatu basi kule familia yao itafanya jitihada ya kutafuta hiyo hela ili tuweze kuwalipa. Sasa yule mwanajeshi yule alikuwa ananishughulikia ndo akaja akani tuseme aliniletea siri. Akaniambia bana, hawa jamaa wana mpango wa kufanyaje, wa kuwateka watoto wako na wenyewe kisha waingize humo jela muendelee kuishi nao ili familia yenu iweze kufanya mchango wa kupatikana hiyo hela wanaowadai. Basi mimi nikaona isiwe shida, kwa sababu walikuwepo watoto wangu wawili na shemeji yangu mmoja. Nikamwambia nyewe rudini, niacheni mimi peke yangu. Kwa sasa hivi kwa kweli kwanza bado nitabidi nipumzike. Nipumzike ili kwanza niweze kurudisha kumbukumbu ya kichwa changu, kwa sababu kule nilipokaa ni kwa kifupi nimeathirika. Sitoweza kutafuta sasa hivi kampuni kutokana na unyama niliofanyiwa na yule tajiri. Kwa hiyo bado takaa nifikirie, nione ni kazi gani nitakayoweza kuifanya au ni tajiri gani ambaye naweza nikampata nikafanya naye kazi ili kesho na kesho kutwa nitapopata ile tatizo aweze kunisaidia. Kwa sababu nimeona kwamba matajiri hawana ubinadamu. Ikiwa huyu tajiri amekuja kunitelekeza mimi, nimefanya naye kazi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo bado inaniumiza sana leo nikimfikiria yule tajiri. Amani kweli, amani ni kitu cha muhimu. Mimi nilikuja kuona wale wenzetu kwanza wanaishi pasipokuwa na amani. Kwa sababu ilifika mahali mimi napokuwepo pale mahakamani, ile familia inatamka mbele ya mahakama kwamba sisi huyu kaweza kumuua ndugu yetu, basi na sisi tuna uwezo wa kumuua. Na mahakama ilikuwa inashindwa kuongea kitu chochote kwa sababu ni mahakama iko chini ya mlalamikaji.
Kwa hiyo amani yao ni ndogo sana kutokana na kwamba wale mabwana, kama mimi nisingeshirikisha serikali yetu kunitambua kwamba mimi nipo kule, walikuwa wana uwezo wa muda wote mimi kuniua na serikali yao isingeweza kuongea chochote kwa sababu amani hakuna. Mimi nikifanya kosa, wewe ukiniona, wewe hauwezi kuambia jamii kwamba umeniona mimi nimeua watu. Kwa sababu ya amani mimi mwenyewe nakuua tena na wewe. Kwa hiyo amani yao kule ni ndogo sana. Amani ya kule sijui nikwambiaje ndugu yangu.
Safari ya kuanzia kutoka kule Sudan Kusini mpaka kufika hapa Tanzania, labda watu walipopata taarifa kwamba unaachiwa, hukuwa na wasiwasi kwamba pengine ungetekwa au kufanyiwa kitendo kibaya?
Hapana, kwa sababu mimi tayari serikali ya Tanzania ilikuwa ishafanya mawasiliano na ubalozi wa Sudani. Ubalozi wa Sudani ulichofanya, walibidi watafute yule meya ambaye nakwambia meya. Kama kuna picha uliiona ilirushwa ya kwanza kabisa nipo jela nimepigwa picha getini, wale wote ni watu wa usalama. Kwa wale ndio walitafutwa na serikali ya Sudani baada ya kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania kwamba wanitafutie ulinzi wa kunitoa pale nilipo mpaka kunivusha upande wa pili, upande wa Uganda. Kwa hiyo nilipoambiwa niko huru, sikuweza kuwa na pressure kwa sababu tayari nilikuwa nishaletewa ulinzi wa kutosha ambao ndio ulikuwa umenitoa pale mpaka kunivusha upande wa Uganda.
Askari walikuwa kama ngapi hivi waliokupa escort mpaka kukupeleka Uganda ndo ukapata basi la kuja huku?
Escort alikuwepo meya na yule mwanajeshi mmoja, alafu na askari wa kawaida walikuwa kama sita walikuja na cruiser. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepanda kwenye gari ya meya, ile cruiser ikawa nyuma, wanatu escort mpaka upande wa Uganda.